Waheshimiwa wabunge mliosimama mko wengi, wote ni minara. Tulishaletewa taarifa za minara humu ndani, ama zile taarifa hazijasaidia sana? Mheshimiwa Justina Rai, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itajenga minara ya simu katika kata za Kiteto zenye changamoto ya mawasiliano ikiwepo kata ya Makame, Ndedo na Njoro?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Justina kama ifuatavyo. Minara Kiteto, Mheshimiwa, kazi zinaendelea, ni kutoe hofu, tuendelee kuvuta subira. Naamini watoa huduma wetu wote wataendelea kukamilisha minara hii kwa wakati.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ili kuuliza swali dogo la nyongeza. Kata ya Tangazo, kata ya Naumbu kabisa minara ya mawasiliano. Je, ni lini serikali itapeleka minara ya mawasiliano katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Shamsia. Kata hizi zote ulizozitaja Mheshimiwa zipo katika mpango wa kuhakikisha wanajengewa minara kwa lengo la kupata mawasiliano ya uhakika. Kwa hiyo tukishindwa kwa mwaka huu wa fedha, lakini mwaka ujao wa fedha tutaendelea kuwafikia.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Ni takriban miaka miwili toka nimeomba mnara katika kata ya Urukusini na hadi leo hatujapatiwa. Ni lini sasa tutawekewa mnara katika kata hiyo, tuache kukaa kwenye miti kupiga simu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shally Raymond. Kata hii uliyoitaja Mheshimiwa, naomba niwe nimelipokea na kwenda kulifanyia kazi kuona umefikia hatua gani.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nami kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Serikali ilikuwa na mkakati wa kujenga mnara wa mawasiliano katika kata ya Uru Kusini ambapo hakuna mawasiliano kabisa na mkakati huu ulisitishwa. Ni lini serikali itajenga mnara katika kata hii ili wananchi waweze kupata mawasiliano?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Njau kama ifuatavyo. Kata ya Uru Kusini. Mheshimiwa Spika, kata hizi zote zimeshafanyiwa tathmini na kazi ya tathmini inaendelea. Kwa hiyo ni kutoe hofu Mheshimiwa mbunge, kadiri tunavyoendelea kupata fedha tutaendelea kuhakikisha maeneo haya yote wananchi wanapata mawasiliano ya uhakika kwa ujenzi wa minara.
Mheshimiwa Dr. Kimei, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kata zetu zilizo mpakani na nchi mnayoifahamu, mawasiliano yake yanaingiliwa sana sana na mawasiliano kutoka kwenye nchi hiyo, na hatupati signals kabisa. Kwa hiyo kata za Kirua Vunjo Magharibi, Marangu Magharibi, Kilema Kaskazini, Mamba Kaskazini, Mwika Kaskazini hazina mawasiliano mazuri kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kwamba mgao ule wa minara awamu ya pili tungepata minara. Je, ni lini utafanyika huo mgao?
Majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Kimei kama ifuatavyo. Ni kutoe hofu Mheshimiwa Kimei, maeneo yote ya mipakani tayari tumeweka mpango maalumu na mahususi kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuja kujengewa minara ili waweze kupata mawasiliano ya ndani ya nchi yetu, na hata usikivu wa redio tayari tupo kwenye mkakati wa kuhakikisha maeneo yote ya mipakani waache kusikiliza redio kutoka nchi za nje, lakini waendelee kupata usikivu wa kutoka redio zetu za ndani. Kwa hiyo tayari kama wizara tunaendelea kufanyia kazi.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Hali ya usikivu.